Serikali ya kaunti ya Baringo kwa ushirikiano na kampuni ya FIND DX Kenya imezindua kampeni ya siku 3 ya utoaji damu ikilenga shule za upili za eneo hilo. Mshirikishi wa huduma za damu katika kaunti ya Baringo, Micah Chebon, amesema kampeni hiyo imeshawishiwa na changamoto kubwa iliyoko ya kupata hitaji la panti 500 zinazohitajika katika hospitali za umma na kibinafsi za eneo hilo. Akiongea katika shule ya upili ya wavulana ya Marigat, Chebon alisema kiasi kikubwa cha damu kinahitajika katika eneo hilo kukidhi mahitaji ya waathiriwa wa ukosefu wa lishe bora miongoni mwa wakazi.
So part of the reason why we are here today is to conduct a blood drive, which is going to help us have enough blood supply so that as we are treating these people, as we are addressing the problem, we have the ammunition. That is in terms of the management, we need a lot of blood.
So since the time FIND came in, we have had a constant supply of medications. We have not run short of medications. Timely supply of medications have been maintained, and again, they have trained us. We have trained two cohorts, two groups of healthcare workers. When we started this treatment center, our positivity rate was 9.7. Currently, we are at 46.7, which is a marked improvement, so our suspicion rate is high.